Nous sommes les forces armées de la République démocratique du Congo. Bendele ekweya te. Tout pour la patrie. Tout pour la patrie.
Amjambo na karibu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Kwetu Kivu Media. Tunawakaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya habari za mchana wa leo, tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Kwetu Kivu Media ikiendelea kupeperusha habari za ukweli zinazoendelea ndani na nje ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel hii, tunakuomba kufanya kitu kimoja, hakikisha una subscribe na comment na kushare ili wengine waendelee kupata habari zetu za kila siku, au unaweza kutuandikia kwenye namba ambayo kwenye picha na ukatujuza moja kwa moja unaendelea kufuatilia Kwetu Kivu Media ukiwa maeneo gani, na hapo ndipo tunaweza kukuunga kwenye group letu la WhatsApp ili uendelee kupata habari za kila siku.
Kwanza pale Uvira, utulivu mdogo ulionekana tangu jana jioni. Jeshi la FARDC laonyesha kuwa bado linadhibiti hali katika eneo baada ya vurugo la maandamano ya watendaji wa shirika la raia asubuhi. Kulingana na msemaji wa operesheni Sokola ya pili Kivu ya Kusini, mtoto wa miaka 12 aliyepatwa na risasi wakati wa fujo hizi kwa bahati mbaya alifariki dunia. Luteni wa pili Rigen Mbui Kalonji pia aliripoti majeruhi 9 mkiwemo wanajeshi 4 wa FARDC na raia 5. Anabainisha kuwa matukio haya yalitokea wakati baadhi ya waandamanaji walionekana kutodhibitiwa na walijaribu kuingia kwa nguvu katika kampi la kijeshi iliyoko katika eneo hilo. Tujielekeze huko Geneve kwenye mkutano mkubwa kuhusu haki za binadamu. Rais wa Jamhuri anatoa mwito kwa jumuiya ya kimataifa kutambua mauaji ya halaiki yanayofanywa nchini DRC. Felix Tshisekedi alisema hayo Jumatatu katika matangazo ya video yaliyorekodiwa huko Geneva wakati wa mkutano wa ngazi za juu wa utambuzi wa mauaji ya halaiki yaliyofanywa nchini Kongo katika kipindi cha miaka 30 iliyopita. Shughuli hii iliandaliwa na hazina ya kitaifa ya fidia kwa waathiriwa wa unyanyasaji wa kijinsia unaohusiana na migogoro ya waasiriwa wa uhalifu dhidi ya amani na usalama wa binadamu FONAREV. Ilikuwa kando ya kikao cha 60 cha Baraza la Haki za Binadamu kinachofanyika huko Geneva nchini Swiss. Felix Tshisekedi anatetea kuanzishwa kwa usanifu wa haki ya mpito uliochukuliwa kulingana na hali halisi ya Kongo. Pia akizungumza katika mkutano huu wa ngazi za juu, Bintou Keita, mkuu wa MONUSCO, alisisitiza dhamira ya Umoja wa Kimataifa ya kuunga mkono serikali ya Kongo hasa katika kurejesha maisha yenye hadhi kwa wahanga. Alisisitiza haja ya mchakato wa haki ya mpito unaoendeshwa kwanza kabisa na Wakongomani wenyewe. Huko Kasai Mashariki, kama vile tulivyojulisha hapo mwanzo, muungano Sinamed, muungano wa kitaifa wa madaktari, unadai malipo ya wakati na halisi ya bonasi na mishahara yao. Katika taarifa yake wikendi iliyopita, katibu mtendaji wa Sinamed Kasai Mashariki alikashifu unyanyasaji duni unaowapokea kutoka kwa serikali kuu. Kwa hivyo Sinamed inatoa makataa ya saa 48 kwa serikali kuboresha hali ya malipo. Daktari Mathieu Chabwila, katibu mtendaji wa Sinamed jimboni, alizungumza na Esther Ndalafina, sauti yake ikitafsiriwa na Florence Kiza.
Nous avons un problème majeur, c'est le paiement avec retard de 2 ou 3 semaines.
Tuna shida ni malipo nyuma ya mishahara yetu. Kali inatulipa baada ya wiki 2 au 3.
Le tout ensemble, les salaires et primes. Le gouvernement nous paye avec un retard de 2, 3 semaines.
Madaktari ni wazazi, wanakabiliana na shida za kuanza kwa mwaka wa shule wa watoto wao.
Les médecins sont des parents, ils sont confrontés au problème de la rentrée scolaire.
Lazima wajiandae kwa kuweza kurudisha watoto wao shuleni.
Ils doivent préparer la rentrée de leurs enfants. S'ils ne sont pas payés, comment est-ce qu'ils vont faire rentrer les enfants à l'école?
Ikiwa hawalipwi, watapeleka je watoto wao shuleni?
Par exemple, le mois de juillet, on nous a payé avec 3 semaines de retard.
Kwa mfano, Julai tulilipwa wiki 3 nyuma, siyo kawaida.
C'est anormal. Hier ou avant-hier, ce
Jana au Ya jana majimbo 5 hadi 6 yalilipwa. Tunashangaa kwa nini Kasai Mashariki hulipwa kila wakati nyuma sana. Tunasema hapana, hatutaki hali hii ya kutibu madaktari kuendelea kama hivi. Government ibadilishe hali ama njia kuhusiana na malipo ya madaktari. Tumetengwa.
Tukijielekeza huko Matadi katika jimbo la Kongo ya Kati, wafanyakazi katika hospitali ya mkoa ya Kinkanda waliandamana vilevile katika eneo lao la kazi Jumatatu hii. Wafanyakazi hawa wanapinga kurejeshwa kwa timu ya zamani ya wasimamizi iliyosimamishwa tangu mwezi wa Machi mwaka jana kwa madai ya uharibifu. Kwa kulinda amani ya kijamii ndani ya taasisi hii ya afya, waandamanaji wanamtaka gavana ambaye alirejesha timu hili la zamani kubadilisha uamuzi wake haraka iwezekanavyo. Tukirudi mjini Kinshasa, muungano wa vyama vya walimu ulifanya mkutano wake mkuu Jumapili ili kutazamini ilani ya mapema iliyotolewa kwa serikali kuhusu hali ya walimu. Mwishoni wa mkutano huu, msemaji wa muungano wa vyama vya wafanyakazi waliitaka serikali kuchukua gharama ya wanamemba wake kutoka majimbo kama vile wamisionari wengine. Hiyo ni kufatana na masharti iliyotolewa kuhusu swala hili tangu Agosti mwaka jana huko Bibwa. Isipokuwa hivyo, muungano wa vyama unaweza hata kukataa kushiriki katika mazungumzo zaidi na serikali. Tujielekeze pale Kindu katika jimbo la Maniema. Wanafunzi katika shule kadhaa zilizoathiriwa na mvua kali ya Agosti tarehe 26 wanasoma katika hali ya mazingira magumu. Hivi ndivyo hali ilivyo katika taasisi ya Nyota ambapo hitaji la usaidizi wa kibinadamu ni la haraka. Mkuu huyo wa masomo ambaye aliyasema hayo kupitia Radio Okapi wiki moja baada ya kuanza kwa mwaka wa shule, alisema kuwa hadi sasa analazimika kuwasonga wanafunzi madarasani ili kuhudhuria masomo. Florence Kizalunga alitembelea shule hii asubuhi, anatuletea mafasirio mengi.
Tuko katika taasisi ya Nyota, shule ya zamani ya Kindu iliyoundwa tangu mwaka 1967 imeguswa na uharibifu wa mvua. Hapa vyumba vingine vya madarasa hazitumiki. Wanafunzi wamefungwa katika mabaki ya vyumba vyenye kuwa katika hali nzuri ili kusoma masomo. Mkuu wa masomo Ramazani Mwendamavu anasisitiza hali ambazo wanafunzi hawa husoma.
Ninakuwa na magumu kwa kujifasiria mekadiri unaiona, tunatumika kwa taabu nyingi sana. Inakuwa wakati ambako tunachanga watoto me, ikifikia wakati wa makuru ya option yabo ni lazima tuwaachanishe. Ile yote inatuletea shida.
Wakisikitishwa na hali ya shule yao, wanafunzi wanaomba msaada.
Depuis kulikuwa ajali ku masomo, tunasoma kuhari mbaya, tuko tuna banana mu salle de classe, haituruhusu kabisa kusoma vizuri.
Mara ingine biko banatutuma kusoma kukanisa, kama kuko culte tunaanza kusoma nyuma, njo tunalomba kubakuba watusaidie.
Wacha tuwakumbushe kuwa kati ya majengo yaliyoathiriwa na janga hili la asili kuna shule 9 na kanisa 4. Ripoti toka Kindu, Florence Kizalunga, Radio Okapi.
Kama vile tulivyojulisha hapo mwanzo, pa Ituri karibu tani 35,000 za kakao zimesafirishwa kwa njia ya udanganyifu nje ya jimbo hadi huko Uganda tangu mwanzoni mwa mwaka huu. Hayo yalitangazwa Jumamosi mjini Bunia naye waziri wa kilimo Muhindo Nzangi mwisho wa ziara yake ya kujadili kampeni ya kilimo ya mwaka 2025 na 26. Kulingana naye, hali hii inasababisha upotevu mkubwa wa mapato kwa serikali. Martial Kiza Byamungu ana mafasirio mengi.
Kulingana na waziri wa kilimo, maelfu ya toni za kakao zinasafirishwa kwa njia ya magendo kupita ziwa Albert hadi Toroko na Rwabisengo hapo Uganda. Kwa mujibu wake Muhindo Nzangi, sekta ya kakao na kahawa lazima iandaliwe upya ili kukomesha tabia huu kwa kuruhusu serikali kuongeza mapato yake katika eneo hii. Hii ilikuwa kwa kweli lengo kuu ya kazi yake waziri hapa Ituri wiki iliyopita. Jumuiya mpya ya kiraia pale Mambasa inaomba na waziri wa kilimo kuanzisha brigedi ya kuwalinda wauzishaji wa kakao ili kuzuia kakao isikuwe migogoro ya silaha katika maeneo ya Irumu na mtaa ya Mambasa. Kulingana na ripoti kadhaa, kilimo cha kakao kinazingatiwa sio tu kwa shughuli kuu ya kibiashara katika maeneo ya Mambasa na Irumu, lakini pia chanzo cha vurugu za kutumia silaha katika maeneo haya. Nikiripoti kutoka Bunia, mimi Martial Kizabia Mungu, Radio Okapi.
Kutoka Ituri tujielekeze Kisangani, mara ya kwanza katika jimbo la Tshopo kuhusu nyanja ya elimu ya juu na chuo kikuu. Mwanamke ameteuliwa kuwa mkuu wa chuo kikuu cha Mariste cha Kongo, taasisi ya chuo kikuu cha Kikatolika. Ufunguaji wake rasmi ulifanyika Jumamosi iliyopita. Profesa Lilian Bibish Salumu ni mtu wane kushika nafasi hii ndani ya UMC. Wapendwa wasikilizaji, na wakaribisha tena kufata kipindi cha pili cha taarifa yetu. Msomaji ni Rosalie Zawadi.
Radio Okapi, invité en Swahili.
Katika mji wa Beni, liwali wa jimbo la Kivu Kaskazini, Jenerali Evariste Kakule Somo alikutana siku ya ine iliyopita na muungano wa vyama vya wanawake wa mji wa Beni, Butembo, Lubero na Goma pamoja na wawakilishi wa bunge la watoto na tume ya haki na amani ya Butembo. Katika mkutano huo walizungumzia uwakilishi wa wanawake katika ngazi za uongozi. Tunajadili hili na mwakilishi wa muungano huu Bi Julie Nkuna katika mahojiano haya na Mark Marofimbo.
Bi Julie, kuna jambo.
Jambo sana.
Wewe ni moja ya wanamemba wa kongamano la wamama ya Sauti ya Mama Mkongomani walijadiliana na liwali wa jimbo hii Alhamis. Tunaweza kuelewa nini liwachochea na nini ilisemeka wakati ya mkusanyiko huu na liwali wa jimbo?
Sisi ni wamama wa Beni, Butembo na Goma na vijana, tulikisha kumuona liwali wa muji tukimletea malalamiko yetu zaidi kwa ajili ya kupatia wamama namna ya kupata gisi ya kuongoza pamoja na wao. Tuliona kama wamama wana nguvu, wamama wana experience, wamama wana gisi ya kuongoza nao muji kuanzia kwa chef de quartier. Tulikiangalia kama katika muji wa Butembo na muji wa Beni tuliona wamama wako wadogo sana, haiko zaidi ya ine wanakuwa wa chef de quartier na wengine wanaume ndio wanakuwa wa chef de quartier. Na tuliona kama wanawake walisaidia wanaume sana kwa ajili ya kutafuta amani katika muji wa Beni na muji wa Butembo, na wanakuwa na ile nguvu na mapato ya kuweza kushimamia ile tunaita katika Kifaransa ma entité décentralisée sawa ma commune. Na sana sana sisi tulitia mkazo kuma quartier, tuone wamama nao wanaparticipe, kwani iko nguvu kuona wamama kudetourner mafond, iko nguvu kuona wamama wanatrahir, na ndio maana tulipenda gisi wanaakompanyaka wanaume, tulipenda pia wamama nao wapate vyeo katika makarta zetu za Beni kama vile za Butembo. Tungiona kama wamama 10 au 20 wanachukua nafasi hizo, ingekuwa vizuri.
Ndio, na jibu mliopewa toka liwali kama sisiri ilikuwa nini?
Liwali wa jimbo alituambia kama vile baba, alituonesha kama vile kiongozi, mambo yote yanapasha pita, kwani ukuu wala uongozi unapitia kura. Sasa kura nyingi wamama hawakukuwa favorisés, walipata magumu kidogo kwa ajili ya mambo kadhaa, lakini tunapata pouvoir katika nchi yetu kupitia kura na kupitia pia manomination. Ndio maana tulikia muona kupitia ile njia ya pili inayokuwa manomination, apate kuwatia wamama na kuwaweka wakfu kwenye makomini, na vile akutulaga mambo ya kusema atafanya leo wala kesho, alisema tumwachie wakati aangalie wamama gani na apate namna ya kuona nguvu zao, compétences zao na akili yao, na namna gani wanaweza kuendeleza miji yote mbili katika makarta na kuleta maendeleo na kucontribuer zaidi katika Usalama wa miji yetu mbili ya Butembo na Beni.
Na unadhani jibu hii imetosheka kwenu wala mumeridhika nazo, na ujumbe yako kwa mama itakuwa nini?
Ndio, kwa mimi tunakuwa satisfied, kwani alitupokea kitu ya kwanza, ya pili akatuonesha namna gani ya kutumika ili tuwabebe mbele. Hatuwezi kusogeza tu wamama juu ya kuwasogeza, na hatuwezi wabeba sawa maua, lakini naomba tunawabeba na tunajua tunabeba wanani, watatumikia taifa namuna gani na wataendeleza muji namuna gani. Ujumbe kwa mama wote, tunasema katika Kifaransa, le pouvoir s'arrache. Ukitaka ongoza, ingia katika chama, tafuta namna, elekeza maisha yako vizuri, jitayarishe vizuri na ujangalie mwenyewe uone kama unaweza kuongoza. Pale tutakusindikiza.
Bi Jilikuna, shukrani.
Asante.
Radio Okapi, dossier en Swahili.
Mjini Goma, zaidi ya familia 700 zilizoathiriwa na mlipuko wa volkeno ya Nyiragongo mnamo tarehe 17 Januari mwaka wa 2002 zinaomba zikae katika parcel walizogawiwa na viongozi. Hizi ni hasa familia zilizokuwa zikiishi katika kata Le Volcan kabla ya mlipuko huo. Baada ya mlipuko ule, viongozi wa jimbo kwa wakati ule waligawa udongo kwa familia zote zilizoguswa na mlipuko ule. Wakati familia nyingi ziliweza kumiliki viwanja vyao vipya, wale toka kata Le Volcan wamefukuzwa katika eneo waliopewa tangu mwaka wa 2017 na watu wanaojiita wakaaji wa kienyeji. Ni nini sasa inayopelekea waasiriwa hawa kutoa tena ombi lao leo? Jibu katika ripoti hii inayoletwa hapa na Jacques Mukonkole.
Kwa jumla ni familia 726 zinazotafuta haki tangu mwaka 2017 baada ya kufukuzwa kutoka kwa viwanja vyao na wale wanaosema kama ni wakaaji wa asili. Kwa miaka mingi, majaribio kadhaa ya kurejea kwenye viwanja vyao kwa ruhusa ya viongozi yamekuwa na migongano ambayo ilifikia hata kusababisha vifo vya watu. Ndivyo anafasiria Bwana Mitaku Fidel, presidenti wa shirikisho la wahasiriwa hawa.
Waligabulaka Lac Vert na Hewa Bora na Lushagala na Lutanda kubenye walilunguziwaka watu ya Volcan, kulikuwa watu ya mofisi, kulikuwa watu ya Virunga na watu ya makatele Volcan. Sasa sie kwenye balitutiaka njo bamputi bakakuya bakajielie pamoja na bengine kule bakatukimbiza. Tukafanya plainte ya 2017, tukaandikia bakubwa, bakubwa bakasema yafa turudie muhaki yetu, kisha bakatuinstaller tena. Tulienda na bakubwa wote. Sasa bako wanatupimia, kumbi wale benye waliuzaka balishafanya mchango ya franga, bakapatia babandi, bakatukimbiza, bakatukatakata, bakaua watu saba na wengine bakalumia, mkakufa Majoro Mitima commune Karisimbi na escorte yake, na wengine bajama na wengine mpaka hivi walishakuwa bavilema. Tukakimbia tena sie sa vile basinistrés tunalia kusudi baturudishie haki yetu, lete tusindikize etwende tuinstaller mwile maparcelles zetu kwa juu kila mtu alikuwa alishayua kwake. Bengine basinistrés balisha installer, hakuna fuyo. Sie balushagala na Lutanda twende balishaonelea tu, twende banakimbiza babandi banatuua.
Ni kitu gani kimewapeleka wahasiriwa hawa mripuko wa volkeno mwaka wa 2002 kuanza upya madai yao? Mama Bibiane Lwamira anayehusika na masuala ya kijamii katika shirikisho la wahasiriwa ajibu hapa.
Tunaanza tena kulomba autorité provinciale kuingia kurudia ndani ya ulongo yetu, kwani hii muda ya vita wadéplacés wa ngambo na ngambo waliwatia mwazile avenues zetu don Lushagala et Lutanda. Maintenant hivi wadéplacés wamekwisha rudia makao zao, na sisi tunataka na sisi turudie sasa katika makao zetu.
Jean-Marie Vianney Bahati, mshauri kisheria wa shirikisho hili la wahasiriwa wa volkano ya Nyiragongo, anaomba kwa serikali kusindikiza jamii hizi ili suluhisho la kudumu lipatikane.
Kwa wakubwa tunachunga watusindikize na nguvu kama leta na watupatie usalama kusudi wasinistrés wa le volcan nao waweze kuwa installés sawa vile wasinistrés wengine, nao wakuwe installés Leta wasindikize, leta wapatie usalama na kuwapatia vyombo na kuwajengea manyumba, pourquoi pas ni wasinistrés, donc nao inabidi wasindikizwe. Leta iko na mapasho ya kusaidia wenye kuteseka, wenye kuhangaika, wenye hawana tena makao kembako na maparcelle, lakini il faut ku installer nao waweze kuishi kama wa raia wengine.
Kwa kusubiri jibu kwa ombi lao, wanaasiriwa hawa waendelea kuishi kama jamii katika shirikisho lao, wakisaidiana ili kushindana na magumu wanayoipitia katika miaka hizi zote za shida.